Nzuri, labda niongee hapa, mimi mwenyewe niko huko bandari. Kama niko huko bandari, mimi mwenyewe niko bandari. Mifano mizuri utaipata. Kwa hiyo hili swala ni swala la muhimu kwa Watanzania wote, kwa sababu bandari ni moja rasilimali za taifa letu la Tanzania na lango kuu la kiuchumi. Watanzania sisi kujiendesha hatujui. Yaani Mtanzania ukimpa sekta ya umma akae pale aendeshe, yeye afanye kwa ajili ya umma, ile mali anayoiendesha pale anafanya, anajinufaisha yeye kwa maisha yake yeye.
Ndani ya miaka 60 bandari zilikuwepo, badala ya kutuletea maendeleo yanatuletea majanga yaliyoko, yanakufa na bandari hazifanyi kazi, wakati tunaona watu wanaziendesha bandari kwa manufaa yao binafsi. Kama kulikuwa na uwekezaji ambao ulikuwa na asilimia 30 kwa mfano, lakini mama ametuletea wawekezaji wenye asilimia 50, huoni kuna faida?
Sisi hali yetu tunaongea tu, lakini hali ya Tanzania au hali za nchi za Afrika nyingi kiuchumi ni mdogo. Yaani tusitarajie yani kusema eti ina bajeti yetu ya trilioni 20, trilioni 30, hii hela ambayo tunaambiwa pale bungeni trilioni 37, unakuja kuangalia na nyingine sio mapato ya nchi tu, mengine ni mikopo humo humo, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia pale bandari, kusema kweli sisi katika kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, sisi tuna eneo kubwa sana la bahari. Ukiangalia Mtwara, ukiangalia Zanzibar, ukiangalia hii Dar es Salaam, ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo inahitajika mtaji sasa kwenda kuzitanua hizi bandari.
Kweli bora tuweke uwekezaji kutokana sisi wa Tanzania tunapewa fursa. Hata unaweza kuangalia tu Tanzania tunaweza tukatengenezewa labda reli ya kisasa, unakuta Mtanzania huyo anaenda kuiba kifaa kile cha ile treni inatakiwa ipite pale, sisi nakati ndio ajira. Sasa nikaona ni watu wangapi wamefanya pale kazi, watu wanafanya kazi wanafanya, lakini hao ndio wanaiba.